Bana, hili wiki limekuwa baya na limekuwa wiki zito sana moja kwa moja kwenye familia ya Marioo pamoja na Paula. Unajua, inasemekana kwamba kuna muda nani Kajala huwa anaenda pale nyumbani kwa kina Marioo, atakaa pale wiki moja, wiki mbili, na moja kwa moja ataweza kurudi nyumbani kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ameshazoea kukaa sana pale nyumbani kwa Paula na ameshazoea kampani ya Paula. Hivyo moja kwa moja ni jambo la kawaida sana yeye kwenda kwa Paula kukaa pale na vitu kama hivyo. Sasa kuna jambo ambalo limetokea mule ndani na watu wengi wanasema jamani, familia hii imekutwa na nini? Kwa sababu kwanza kabisa ilianza kwa Marioo, lakini pia hili wiki imekuja kwa Kajala. Unajua, of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa vitu mbalimbali ambavyo Marioo anaviposti, utagundua kwamba Jumamosi ya kuamkia Jumapili sasa kuna posti moja ambayo Marioo aliposti na alionyesha kama yupo hospitali pale, ni kama anaumwa na vitu kama hivyo. Basi Watanzania walipata hofu kubwa sana kuona kwamba Marioo amelazwa na alikuwa hospitali pale amepumzishwa. Sasa kuna ugonjwa au kuna kitu ambacho pengine kinamsumbua Marioo, ndio maana alilazwa. Na hii si mara ya kwanza kwa Marioo kulazwa. Kuna video moja pia aliposti na hii ilikuwa ni mwaka jana 2023 mwishoni pale, pia alikuwa anaumwa na moja kwa moja akapelekwa hospitali na vitu kama hivyo, lakini baada ya muda mchache akaruhusiwa. Lakini alipoenda Jumamosi pale hatujamsikia tena, hajaposti sana, hivyo pengine bado hali yake si shwari na pengine sasa hivi Marioo bado anaumwa, anaendelea kupona taratibu. Sasa kuna jambo ambalo limetushangaza pia leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, moja kwa moja ameenda hospitali, naye pia ameenda hospitali na ametuonyesha hii hapa picha akiwa na anapimwa hapa, na moja kwa moja watu wengi wanasema nini kinamsumbua Kajala, na juzi tu hapa Marioo pia alikuwa hospitali. Sasa pengine ni malaria au vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wameguswa sana kuona kwamba Marioo anaumwa, lakini pia at the same time mkwe ambaye ni Kajala pia naye anaumwa. Hilo ni jambo ambalo limeleta hofu kwa Tanzania na itabidi moja kwa moja tukae chini na kuwaombea familia hii hapa ya Marioo pamoja na Paula. Pengine kuna kitu ambacho kimetokea au kuna swala ambalo linaendelea ambalo sisi hatulijui. Basi moja kwa moja tukutane hapo chini tuweze tukamwombea Kajala pamoja na Marioo. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.